Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina Yesu, ngome nyingine sina ila jina.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la
Jina la Yesu
ni ngome yangu. Nitamkapo jina Yesu, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Pige Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba kama wanaweza saidia na makofi ni hawa. Naomba usaidie na hawa mama huku. Hawa wako na hawezi kusoma sana.
Amen. Amen.
Yaani nani mama ashuhudiani tundagwirirwa.
Naomba Mungu wangu, na mashaka mimi ganga pindi sana.
Na basi si masaa ya mahitaji, ni masaa ya ushuhuda.
Mashaka gangu ni kidzwa.
Muondole.
Mana nakudza haha kwa mumiro uu, kule sidima kurya bule. Ala nadza haha, kudzavoyerwa haha, ala nasikira vivi ko kutinya vidzaricha, kule kukaka nako vidzaricha. Apesa kuhola.
Amen.
Ala hana ut'u ungine urio unanibuja.
Undagoma wo hawe. Karibu.
Bwana, mimi nami mojawapo wa kutolea shukrani Mwenyezi Mungu. Nilikuja hapa juzi siku ya Jumapili, nilikuwa na shida kwa ndoa. Bwanangu tulikuwa hatuelewani, lakini juzi nikaombewa. Saa hii tunaelewana. Bwana asifiwe. Ni hayo machache, Bwana awabariki.
Pigie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni mmoja wenu kumtolea Mungu shukurani, maana ametendea makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki niliyokuja hapa alikuwa kitu ninachompa anakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa nikaelekea nyumbani, ninapofika nyumbani bwanangu akasema, "Kwa nini mtoto hakuombewa?" Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nitamwombea mwenyewe na atapona. Bwana Yesu asifiwe. Nililala, inapofika siku ya Jumatatu bado hali yake iko hivyo, nikamwelezea bwanangu akasema apeleke hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda hospitali nikakutana na daktari, nikamwelezea hali ya mtoto. Akasema mtoto unamwachia baridi, baridi iliingia kwa kifua chake. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuuliza, sasa hiyo baridi ndio inasababisha mtoto atapike, aharishe, hataki chakula, kupatia chakula anakitoa? Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiyo baridi ndio inamsababisha. Bwana Yesu asifiwe. Alinipatia dawa mbili, nyingine nikaandikiwa dawa mbili, nyingine akanipa bure. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kumpatia zile dawa mbili, bado ugonjwa uko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua zile dawa nikaziweka, nikamwambia babake hizo dawa mbili ambazo ameandikiwa usimnunulie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo anaweza na Mungu yupo anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona Bwana akinitendea, nilikuja katikati ya ibada, nilimwona Bwana akimfungulia mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hivi anaendelea vizuri, hatapiki tena wala harisi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Bwana Yesu
Anakula vizuri. Nimeona Bwana akinitendea katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Hiyo ni furaha.
Nikitoa shuhuda natetemeka, lakini Mungu namuona akinitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siwezi kushika hata
Msubiri, pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu, sifa na utukufu zivume zimrudie mwenyewe. Karibu.
Bwana asifiwe. Mimi sidima kushuhudia Kiswahili, na nikishuhudia Kiswahili ndakosa. Bwana asifiwe. Mana zazora kushuhudia Kigiriama, alikwe Jesu. Namala nikashuhudie, mana were na matatizo kahi za maisha ga kwangu.
Ga ukongo na hali za kinyumbani kuhusu mapato goyo mwanzangu. Bwana asifiwe. Maana wakudza akidzarikishwa kazi kwa hali ya ghafla. Bwana asifiwe. Bai kikalo nyumbani lakini unamtegemea yuyahu mut'u, ni kukala wakati akikala adzakwama ghafla ni kukala kuna hali komu. Bwana asifiwe. Lakini fakudza haha kwa sababu nao madzacha, kwa sababu were kuna hali komu, funadhana mwanangu anamala kwenda skuli, wapata skuli ya ganze, gonya nikikala kafuna pesa. Bwana asifiwe. Kafuna pesa ziryahu za shopping, hata ziro za kwenda mrihira. Alikwe Jesu. Namshukuru Bwana kwa sababu huriofika haha fakudzavoyerwa noyo mutumishi kadri arizhokala anavoya, wamba ukala Mulungu akatayarishe mut'u andemfadhili uyo mwana. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu famona akihenda miujiza ya ajabu. Bwana asifiwe. Na arihovoya wamba kufikira wiki idzayo funamala yu muhoho akadime kwenda skuli. Bwana asifiwe. Fuikala ndani ya nyumba were hata chakurya chenye kafuna. Bwana asifiwe. Alikwe Jesu. Funamshukuru Bwana kwa sababu baada ya kuuka haha fona miujiza ya ajabu. Bwana asifiwe. Fona at'u makivufwa na kudzahup'a misaada. Ariho kwanza mamboza 13,000. Bwana asifiwe. Wahira akimboza 10,000 kwa ajili ya iro shopping. Bwana asifiwe. Alikwe Jesu. Huchenda muhendera shopping haho nyumbani, were sina kitu, lakini were dzabaki na mbuzi. Ziro mbuzi nazo nikizimarigiza kuziguza kwa ajili ya iro shopping. Bwana asifiwe. Huriomarigiza akikala mwanangu adzabaki k'ana kitu. Bwana asifiwe. Kafuna kiro cha kumuhirikira. Alikwe Jesu. Namshukuru Bwana, maana siku iyo famba ukala were siku ya Jumatatu kunamalwa at'u kuro kwa chifu, na nikimuhala mwanangu siku ya Jumatatu huchenda, na yuyahu mubunge wehu akiamba ukala ahoho fundahirika. Bwana asifiwe. Kunacha siku ya Jumane fambatana no musafara mpaka kuro Ganze. Bwana asifiwe. Bai makala mo ngirani, mimi nafika kimbere, lakini ao makikala manazungushwa were mana andziyao. Bwana asifiwe. Inafika siku ya Ijumaa, Jumatano ndo maikala mafika. Bwana asifiwe. Mwanangu akihokerwa, namshukuru Bwana, andzangosini mapata, angine mapata 10,000, angine makipata 6,000. Bwana asifiwe. Lakini arofikira mwanangu wapata 23,000. Bwana asifiwe.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongezea Bwana Yesu makofi mazuri.
Akikala yo mwanangu wariha tamu hii, na hatha tamu nyingine pia nayo yarifwa kidogo. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana, maana Mulungu anaendelea kumboza miujiza. Hata viro mulumangu dzuzi wakudza haha kaheri akidzavoyerwa kuhusu yo kazi. Bwana asifiwe. Na arihoya kuryahu achenda na usiku wenye akithuwa ni andziye akiambwa hinde kazini. Bwana asifiwe. Arihokwenda achenda jaribiwa kuryahu na akikira, alikwe Jesu. Akiambwa ngoje kidogo, fundakupigira simu ukale undakwenda. Bwana asifiwe. Huikala hunathariza muujiza na hunamanya muujiza hundopata. Bwana asifiwe. Nidzakala haha usiku na mwanangu were adzathimwa na ni hali komu sana. Bwana asifiwe. Mana tha vinena zho furere haha. Bwana asifiwe. Na ukadza mwanangu anatetemeka.
Amefanya vizuri, maana hamngekuja kwa ibada leo.
Nirofika haha, fudzofika haha, mwanangu akavoyerwa na mwanangu akavuguka. Alikwe Jesu. Naamba sina manji ahendzwi, ni gago. Mulungu amuhandze.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu amemkamata, maana alikuja kupokea miujiza na akaenda nayo. Wale waliofuata Yesu na chakula, unajua Yesu akawatambua, akasema, hawa ni kwa sababu waliziona ishara na miujiza za chakula walizoziona, ndio maana wananifuatafuata. Natamani kwa ibada hii usifuate Yesu kwa sababu ya miujiza. Mfuate Yesu, maana unamhitaji zaidi kule mbele. Akutendee miujiza na miujiza na miujiza. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mulungu adzonirinda dzafika siku ya rero. Bwana asifiwe. Nakudza haha nidzamuelezera mchungaji kuhusu ye mwandzangu ariye kazini, akala k'asikirat'o, ana meno, na mchungaji wahala mavoyo, na sai anenderat'o t'ot'o, k'atatizwa kaheri jambo rorosi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mulungu sana. Na rero, usiku wa rero, dzakala anangu nao k'amasikirat'o, magwirwa ni mafua usiku wa saa 6, k'amadima kabisa, manatapatapa. Dzauka nikavoya, nikaendelea kuvoya, hata dzafika kitu saa 7, saa 8.
Nikaricha. Na mnashukuru Mulungu mazala mkwatoto tasaima ndira tototo. Bwana asifiwe. Gaga machache Mulungu akwa.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Rudi huko wewe, saidia wamama wenye hawezi kusimama huko.
Alikwe. Amen. Alikwe tena. Namshukuru Bwana kwa kunirinda wiki yosi kabla matatizo nda nyumbani mwangu. Kwa hivyo namulika hata usiku wa leo hata nitafika kuza mshuhudia yu Bwana. Kwa hiyo nashukuru gangu ni gago machache, Mulungu abariki.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Mimi kaweza kumshukuru Mulungu ambaye wanirinda wiki yose hata zafika kuona wiki ya leo. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mulungu kwa maana naona akinipigania akinitendera kaiza maisha gangu. Bwana asifiwe sana. Nakuza haya Jumapili zekira yo ya ndani wala sikira tu nikiamba nazama tani kungarara sidima chunu changu kinaluma niyo nyonga nihere kwa maiza gosho besidima hata nikizama nikiungarara kafikala. Bwana asifiwe sana. Kirokuza muona mno Pastor Msufini nikimwelezera kinivoyera na mimi nashukuru kulengo hangu haho hata vivi na ndiwa kudzika mutungi nami kakala na ndiwa kuzama shani kaungara sisi kila kitu. Bwana asifiwe. Hakuna mangina garigo kana nitatiza kaiza maisha gangu, lakini namanya Mulungu alianza kazi na Mulungu anamaligiza. Bwana asifiwe. Ni gago Mulungu amhasa.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Yangu ni shukurani kumshukuru huyu Mungu kwa yote ambayo ananitendea, maana ni ngiapo nikitoka naona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi mpenda kulala na kuamka, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa, yangu ni shukurani. Namshukuru Mungu kwa sababu hata niko na ya mtoto wangu, ile mtoto wangu wa kwanza alikuwa anakuja kanisani vizuri, lakini kwa wakati akafikia kipindi akakataa kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia twende kanisani anasema baba amenituma. Siku ya Jumapili twende kanisani, baba amenituma. Mpaka mimi nikaendelea mpaka nikamwacha kabisa, nikamwambia basi wewe kama ikifika siku ya Jumapili babako anakutuma basi ni sawa, mimi naenda na wale ambao wataridhika. Ikifika siku ya Jumapili nakuja na watoto wangu watatu, manake niko na watoto wanne. Hasa huyo wa kwanza hataki kuja kanisani. Hasa hao wengine hata hao nao wanafuata tabia za huyo, anasema basi ngani hataenda, pia mimi sitaenda. Naambia nyinyi basi twendeni. Ah, fulani hataenda kwa hivyo mimi sitaenda. Basi niliendelea hali ile mpaka nasema nashukuru Mungu kwa sababu juzi siku ya Ijumaa nimemwona Mungu, kwa sababu ilikuwa imefika huko shuleni siku ya kwenda tu, walikuwa wanaenda tu kishule huko. Sasa hana pesa, babake akimwambia baba nataka kwenda tu, anasema mimi sina, mimi niko na pesa lakini sitakuongezea kwa sababu mnaenda kucheza huko. Mnaenda kucheza, mimi sitatoa pesa yangu kwa sababu ya kucheza. Basi wewe baki nyumbani. Mama nikamwambia basi mimi nifanyaje? Sina pesa mimi. Pesa ni hii ambayo niko nayo hapa 250 na haikufikishi. Wenzako wanalipa 450, mimi niko na hizi zitakufikisha kweli? Anasema basi mama nitafanyaje? Nikamwambia basi mimi sina mizi yoyote, lakini wewe subiri tu, babako atakuongezea. Hasa kumwambia babake anasema mwanzo usiende kabisa, sitaki kusikia umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika siku ya Ijumaa na jioni, akasema basi mama nitafanyaje na mimi nataka kwenda. Akaanza kulia. Basi akalia kwa sababu anataka kwenda. Nikamwambia kwa hivyo wewe unataka kwenda? Anasema mama nataka kwenda. Nikamwambia basi amini utaenda. Basi nitaendaje mama na pesa haifiki? Nikamwambia amini Mungu anaweza na utaenda, kwa sababu hata hao wanaenda huko si kwa uwezo wao bali ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hizo nguo zako ni safi? Anasema si safi. Nikamwambia basi zifue hizo nguo, zifue zianike na ujue kesho utaenda tu na hiyo pesa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kulipofika asubuhi akaoga akarauka shule. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale akamwambia mwalimu, mimi mwalimu nataka kuenda lakini pesa ndio hii. Akamwambia hiyo mwalimu akasema basi wenzako analipa 450. Akasema basi mimi niko na hii. Akasema mwalimu akamwambia basi kama wewe uko na hiyo pesa hiyo nenda kakae pale ukanisubiri pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda paka huko kando huko, wenzake wakahesabiwa wakaandikwa mpaka wakamaliza, wakaingia kwa gari. Hata vile gari nataka kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwalimu akamwangalia anasema wewe si twende, wewe si umesema unataka kwenda, unafanya nini hapo? Hebu twende.
Bwana Yesu asifiwe. Akasimama. Alipofika hapo anamwambia basi umesema uko na ngapi? Na niko na 250. Basi nipe 150, hiyo nyingine chukua. Bwana Yesu asifiwe. Akampa hiyo 150, 100 akabaki akaenda kula huko. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilimwona Mungu akitenda katika hiyo safari, nilimwona Mungu akitenda akawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Akimtetea na akimlipia hiyo karo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru maana alienda hata amekula mpaka akaleta zawadi ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu Mungu maana nimemwona akitenda hata si kwa uwezo wake bali ni kwa uwezo wa Mungu. Nashukuru huyu Mungu kwa yote ambaye alikuwa ana kusudi na lengo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo huyo mtoto nikamwambia twende kanisani, akasema mama ni sawa. Akaoga hata amefika mapema huko, ameniacha huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua ndugu zake akaja mapema na mimi nikasindikiza huko na nikaja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni shukurani kwa sababu nimemwona Mungu akitenda na akinipigania pamoja na watoto wangu. Ni hayo na Bwana awabariki.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Namlamusa kwa jina la Yesu. Mi pia ni mwenga waho kumlazhira ngwera Mulungu adzepata kunirinda kahi za wiki idzogoma tadzapata kuona Jumapili ya rero, nikimanya si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa kwakwe Mulungu. Rangu ni kumshukuru Mulungu arepata kunifikisha madhabahu gaga, mana mitihani zokirira dzakira mitihani mikomu. Ela nirofika madhabahu gaga ninalika Mulungu, mana hangu nifike haha namona Mulungu adzakala tegemeo kahi za maisha ga kwangu. Kusokala nihusiriche imani zehu hukalola maneno gat'u, mana Mulungu wojeri anapatikana haha. Ni gago na Mulungu ambariki.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa yote amenitendea. Bwana asifiwe. Mimi ushuhuda wangu ni kupitia katika haya madhabahu. Bwana asifiwe. Wakati ule tulikuwa tunashiriki pale, kuna yule pastor mama, yule mama mchungaji wa kwa Ndomo yule alikuja akasema, akaombea akasema, nina kama bwanako yuko kazi, pokea nyota ya bwanako. Bwana asifiwe. Haki ya Mungu, hiyo siku nilimwona Mungu, ilikaa tu ikanyamazika hivyo. Bwanangu alifanya interview na ikanyamazia hivyo. Bwana asifiwe. Lakini juzi akanipigia simu akasema, after hapa juzi siku ya Jumapili akanipigia simu, bibi yangu, nashukuru Mungu kwa sababu nimeona mkono wake. Nimepigiwa simu, hata ilikuwa niko kazi huko, wewe bwanangu ananielezea kwa simu. Nimepigiwa simu na wenzangu kwamba nimepata promotion, hiyo barua imekuja iko kwa ofisi saa hii, nimeinuliwa, nimepata promotion, mshahara umeongezeka. Bwana asifiwe. Nikasema Mungu, hakika kweli Mungu anainua watu, kwa sababu nimeishi maisha ya kudharauliwa, ya kuchekwa, maisha ya kutengwa. Bwana asifiwe. Lakini ninapokimbilia haya madhabahu, hakika namuona Mungu ananipigania usiku na mchana. Bwana asifiwe. Bwana wangu anasema usikose kanisani, hata mimi nikifika huko nitakimbia hayo madhabahu. Bwana asifiwe. Hata juzi anasema mwaka ujao mimi nitaita kanisa na wewe mchungaji waje waombee boma langu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale amenitendea ni makuu. Bwana asifiwe. Ameajiriwa permanent, yani amewekwa kiwango cha juu. Bwana asifiwe. Hata ilikuwa sitarajii, lakini katika madhabahu haya kweli kuna ubaraka. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, Mungu abariki wapendwa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na ulikuwa mtoro.
Bwana asifiwe. Namlamusa sena kwa dzina ra Jesu. Zangu ni shukurani kumshukuru Mulungu. Mimi kwa madzina nahiwa Beti Wakombe kwehuni Marafa. Nakudza haha Jumapili ya rero ni ya hahu. Jumapili ya kwanza nakudza were ni mjeni, ela were na shida ya kitswa. Kitswa changu were kinafanya ni kuanzira luhosi hata kuria maguluni. Na kusikira luhosi be lunasoha heri kwamba ni mutu. Bwana asifiwe. Ela nashukuru madhabahu gaga nakudza voyerwa na nikiuya nyumbani nichenda zipanga nikiamba nadza nikale haha wiki nzima. Nakudza Jumamosi iyo idziyogoma. Hii wiki zakala kudza kwa mafundisho na mavoyo haha. Nashukuru Mulungu anaendelea kunivugula. Si viryahu sana ndirizhokala nahisi, lakini namanya yeye arianzisha andamarigiza. Bwana asifiwe. Ni kwenda Jumapili kala k'amundakala hamwenga, mana naona nenda uya nyuma kidogo be ndo nize kaheri.
Bwana asifiwe. Hundaonana hangine wiki idzayo kahikahi ama mwisho, ela vivi nichereni haha here siku mbiri tahu vivi. Bwana asifiwe. Ni gago na Mulungu ahasi.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Silo hiyo neema iende marafu kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Namlamusa kwa jina la Yesu. Wiki radzokira nakasikira tungu nangu nanduma. Lakini leo kudzavoyerwa. Nashukuru Mulungu unaenda na kabaha. Bwana asifiwe. Ngeni vivi hana kijana tuza naye re mwanangu. Anihiwa Jack. Wakudza wakala wambola mali wakala na shosi na nyumbani. Lakini akaanza na kufuna mogoka. Afuna mogoka na bangi wanzangu achiri sukuli. Akaenda vizho taki sama kamaro nyumbani akiza kutimboni. Akana kakia msanga ara timboni atimboni. Akigura na rafiki zake na Mombasa. Alifika Mombasa akitoa kufuna mogoka na bangi. Akala vile taka kwamba vilali. Akala fuga nyere taze kwako. Kaka vilali watu mama sasa izala na kuria. Izala na kuria. Kenda tuwiwa kizashindikana tuwe Mombasa hiyo. Haya kenda tuwa kiza nyumbani. Alikuwa nyumbani. Akiwa Malindi, akala Malindi. Kwani na wana ile sasa zalani atumana mona akupira simba baba yeye kuko kala. Mwana bebe no zamrisha mwana. Mkuza kwa madevil. Eh? Ashana haja naye. Amba simwezi kwa bebe meno. Na akihalwa kiza nyumbani anaya kwa Malindi. Akienda vizho ataribu hata mwisho. Bana dakika kuzura shindana kulala. Akaenda na madawa. Kana dawa kanga batoto wengi. Kuya kare kwa Malindi. Ah, kabla gala nini. Haya kwa hiyo beha ende kuka kini. Siwampigira labda Malindi. Hai. Aromba kare Malindi akiza mwenye. Akapigwa mtu heri. Akiza mwenye hamzini. Kana mwoka wala kana bangi. Ana zanga na boxes zima la mogoka. Mani uro mchafu mchafu dondolo kama majani machafu machafu gara. Ndo kana za boxes zima kama. Bana jese bafuna takuche. Siwa kadana mogoka wala ro bangi kala kavura. Lakini kabla kuchanda gongoni akapata sigara ndo yeho nyumbani. Lakini hangu ado gaga. Mwana Mulungu akaenda kazi nyumba ya kwangu. Kenda kai gongoni kwenda kuvisha bangi na kuza nyumbani. Na hao nyumbani kaza kwa hata vivi. Nashukuru Mulungu ama kwa haha. Kana sikira kai za nyumba za kwetu. Ngo machache Mungu ahasi.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.